Na hapa Kenya mtu ametuletea ukabila. Kusema tu kweli, kutoka 2007 vile watu walipigana, sijawahi ona ukabila iko saa hii kama hii ya Gaucho. Si huyu jamaa alikosa kwenda shule, akaenda kwa shule ya kusoma ukabila peke yake. Yaani kwa hiyo darasa yao ilikuwa tu topic ni ukabila, the following day mwalimu akikuja lesson ni ukabila, tena homework ni ukabila, kila kitu ni ukabila. Hakuna maths, hakuna Kizungu, hakuna Kiswahili, yani ni ukabila. Na amegraduate. Na hata kama umegraduate, baba, time yako itafika. Sikudanganyi. Hati wewe unadhani sasa wewe ndio uko kwa hii handshake ya Ruto, hiyo broad base hii. Na juzi juzi hao ndio hapa hapa kuleta mbuzi hapa Jacaranda, watu tukakata mbuzi hapo, tukakunywa, ukasema sasa tunapigania raia. Leo hii wewe ndio hutaki raia. Hati wewe unataka tu baba akiingia mahali akisema left ni left, akisema right, bwana, kila mtu ako na ID yake. This time round tumeamua kila mtu apiga vile Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania watu kitambo. Sasa sisi pia wacha tupiganie Wakenya. Usiseme hata kuongea ukweli lazima ukuwe na pesa. Unaweza kuwa na pesa unaongea uongo tupu. Hata kuna mtu anakutaka. Raila Amolo Odinga hajawahi pingwa, lakini this time round baba tunampinga. Sababu gani? Na mimi nakupinga kila kitu songa songa. Mimi nakupinga kulingana na vitu umefanya. Huwezi ungana na mtu huyo ameua Wajaluo tupu. Wajaluo waliuana. Wewe enda hapa Kisumu. Hata ukaja Kisumu enda Migori. Wajaluo wangapi wako kwa mchanga hapo juu ya politics, juu ya maandamano? Kuna hata mmoja aliuawa hapa Soweto. Mama yake vile alienda huko ni Mkisii, hajawahi rudi. Sasa huyo mama kila siku akiona news anaona broad base, broad base. Huyo mama anasema nini? Bwana Ruto anaenda nyumbani, washikane. Mimi siogopi kusema. Washikane. Waende hivi kama bibi harusi na bwana. Baba bado ni nyumbani. Kama una ufueli tutakuwekea 2027 nyumbani. Na tulikuwa naomba Baba wa mbinguni hao watu washikane. Na Mungu pia amejibu, Mungu ameshikana kweli. Sasa kazi ni rahisi. Hakuna kulipa fare ya kwenda painda pandi. Wote line moja na wanaenda. Enda kuenda. Umejua kulipa fare ya watu wawili ni ngumu. Una haya gari moja na wanakaa hapo ndani wote. Kazi ni rahisi, hata kama gari haina fuel, tunasukuma mpaka Sugoi. Alafu unauliza mwenyewe kama wewe huwezi sukuma, alale hapo siku mbili, the following day achukue safari ya kwenda Nyanza. Bwana Desemba hatuwezi kubembeleza bwana. Watu wanaumia. Sasa hii mambo ya ule sasa sijui sana sijui nini hii kitu. Ukienda usifanyi 30,000 watu wanasikia tu kwa ndoto. Wewe umeenda na mgonjwa ulikuwa na umekuwa unafanya mjengo, ulipe hiyo kitu. Ukifika pale, ati is not available. Umejua unafikiria nini? Hiyo kitu ukipeleka kwa OC, wameweka kompyuta, unasikia ni not available. Unaona tu Ruto na Ruto, Ruto na Ruto na Baba Raila Amolo Odinga, unaona kwa macho yako. Unasema the same round. Mungu ataleta watu kwa mkono tena. Na si mchezo. Saa hii hakuna kubeba mtu mkono, hadi nabeba hii. Hadi huyu. Huyo unatubebea wrong person, unatubebea rafiki yako. Bwana, let me tell you one thing, mandugu zangu. Hapa Kenya kuna election. Hakuna vile mtu umeibiwa kura, yani namba moja, namba mbili. Tena wanaenda wanapiga kolabu pale. Hiyo ni kolabu aina gani? Na walikuwa na bwana, tumeumia. Kamkunji. Tunaenda, baba mwenyewe anasema hakuna vile mtu anaweza chukua bibi yako aende zai nayo atena kurudishia seme uende ukae, unaweza kubali? Ilifika aje tena amepewa hiyo bibi akakubali akakaa naye. Bwana, nataka kumwambia Salasya, kai ni ngumu. Mwanaume amekatwa. Hata mimi nimekatwa hapa, sikukatwa usi. Nilibraji tu pale kadogo tu nikakatwa. Sasa vile tulisikia tu uchungu, mtu anakuja anasema, bwana, mwanaume ni kuzaliwa once na ukufe once. Kwani kuna mtu anakuza kufa mara mbili? Ball pale, Mkamba endangi. Jana ilikuwa soko yao. Wakamba wote walikuwa huko. Walikuwa Kitui. Sonko peke yake ndiye alikuja. Na hata alikuja by mistake. Kikuyu anakujanga kuona ball, hana saa. Ilikuwa soko ya Mudhuru. Walijazana huko wakitengeneza pesa. Hao wanaangalia uchumi ya Kenya ikoaje. Uliona Wakisii? Magari zote zilikuwa naenda nyumbani. Wanaleta mandizi ikuje Nairobi, watu wakule. Ilikuwa tu Wajaluo na Waluhya. Ndio walikuwa wamejaa huko. Dakika kidogo Peter Salasya, papa papa. Yaani mimi nashangaa 1000 inafanya uwe mtu. Sasa hii hiyo 1000 ulipa naye nyumba. Hiyo 1000 alikuja naye tena ukapea Kikuyu. Huyo Kikuyu utaki. Ndio ulipea Kikuyu yote akachukua. Sasa unaenda kupiga nani tena? Mimi ukitoa mkuju nipiga, mimi sina kitu.
Utaniua tu, akili yangu nitaenda nayo. Wewe ni muoga, kabla wewe pia ukuje unaumia. Ati heshimu baba, bwana, respect. Huwezi kulazimisha respect hata kwa nyumba yako. Hizi vitu unafanya, mtu anakupea tu respect peke yake. Siku hizi wanasemanga tu, wewe ndio umebaki, wewe ndio umebaki, wewe ndio umebaki. Na ukikufa mbele yangu, ati respect you, respect you. Ukama mimi sometimes nashangaa na kabila yangu bwana. Huwezi lazimisha mtu na huyu, we are in democracy. Kama walikuwa najua hivi, hawangeleta hii democracy. Tungekuwa na party moja na mtu akiongea mbaya unamfanyia vile unataka. Kenya si Uganda. Hata Uganda sasa wame wake up. Hata sasa ukiongea umelipwa, umelipwa na nani? Hata Wakikuyu wamechoka na huyu mtu. Yaani bibi hujawahi leta kwa nyumba yako. Bibi ya mtu unaongea mbaya sana mpaka unakuja kupiga mtu. Hata uko kwa serikali, serikali ya nani? Hata tuko kwa serikali brothers ndani ndani ndani. Ndani wapi? Kwa nyumba ya mtu unaingia mpaka unatoa nguo zote. Mwenye nyumba akikuja utaanza aje? At least akupate na nguo ndogo utembee naye mbio. Sasa hii watu ODM wametoa nguo zote, wanapanga watu. Ruto, wewe pia sijui ulisomeshwa na sijui kama unaona mbele. Utabaki peke yako. Utabaki peke yako. Unaona wale, mimi sijawahi sikia Mkale akisema ati 10 bila break. 10 bila break inatoka hapa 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 tu. Hapa lake 10 bila break. Wacha tufike kwa numbers. Ndugu yangu, unasemanga this time round ocharega minga. Hii ni friendly match tu bado tuna unaona hii 2025 ni friendly match. 2026 friendly match. Aki ikafika 2020 2027 final mwezi wa 8 tarehe 7 usilale.
Final.
Naomba Mungu sana hata kama kifo yako iko karibu akusongee uone hiyo siku alafu kufe.
Real Madrid na Liverpool.
Ndio utajua sisi tumeamua this time round. Na tumekubali hiyo final. Hakuna kukata ticket, tunaingia bure. Wewe unasema kuna numbers, sisi kuna numbers. Naenda kumenya. Na hakuna kuiba. Hakuna kuiba. Ruto akiwin tunahama Kenya. Na tukiwin hakuna, ndio utajua tunatengeneza Kenya. Saa hii tunataka hata MPs wale wako na msimamo tupu. Saa hii tunakupigia kura hata kama una pesa, so long as sera yako. So long as umesimama against William Ruto, babati kwe mbuzi, tunampigia kura. Si mchezo. Wakenya wanaumia. Vijana wamesoma, wana kazi. Wazee wako kazi. Mtu anakuamilia kazi. Kutoka 1994 mtu alikuwa MP mpaka leo hii. 94 hata sijui kama baba yangu bado alikuwa na shikana mama yangu bado hajashika mimi hata bado hata spams yangu bado hajatoa. Mimi bado ni mtu mimi sijui. Alafu mpaka mimi huyo mzee aenda kufe. Mimi nikae mtu mzima. Ule mtu bado anakurudi. Hati ukisema unapigwa. Peter Salasya ni one term ni MP ama na anachapa kazi mbaya sana. Nataka kumwambia Peter na Okanga kila kitu nakujanga na sababu. Unaona hii kupiga Peter Salasya imekuja na negative na positive. Ndiye Waluya sasa hivi wamejua waende kwa nyumba yao. Endeni kwa nyumba yenu bwana. Kwa hii nyumba ya ODM pia tumejaa sana. Mwanaume ukishashika vitu zako toa boma yenu. Ona unagongwa kwa social media wanasema hati hao ni masemeji wanajua vile wanarudi hao watu watarudi tu. Na Waluya wamesoma. Bwana, endeni kwa nyumba yenu hata kama unaenda kukaa njaa huko. Endeni huko ukae njaa kwa nyumba yenu bwana. Kila saa hati baba una rule Western, una rule Ula, una rule wapi? Hata Wakisii ni wachache. Na this time wamesema wanakufa na mtu yao Matiang'i. Hati Mkisii akisema hataki Ruto, wewe ulitusi baba, tutapatana wewe. Mluya akiongea tena wanataka kuua Mluya. Na sasa tutakaa na watu. Huoni hao mabibi wataenda. Wajaluo wangapi wamechukua wameoa Waluya? Hata Raila Amolo Odinga ameoa Mluya. It means hata baba Raila Amolo Odinga anaweza nyimwa chakula jana, umejua hata kama alinyimwa. Juu alipiga Salasya. Tunasikia mbaya. Unapiga mtu amekupea bibi. Umepiga mtu amekupea bibi. Utaanza aje? Sasa hiyo game ingekuwa kama game ya weekend ya Gor Mahia na AFC. Wangapi wangekufa? Ama unaona watu ni waoga sana. Si waoga, hao watu wamepita kwa kisu, ni watu wabaya.
Vita ndio wataki. Kenya hapa na sana sana Gaucho. Gaucho hataki Kikuyu. Akiona Kikuyu ameona enemy. Na Wajaluo wengi wameoa Kikuyu. Kama Wajaluo wanapendana, mbona waoi Wajaluo wenzao?
Taki Mluya Gaucho.
Hataki Mluya, Raila ameoa Mluya. Orengo alioa Kikuyu. Obinna alizaa na Kikuyu. Babu Kikuyu. Mtoto ya Raila Kikuyu. Mbona na wanaacha hawa Wajaluo wanasemanga wako na matako, mbona wanaachwa? Mbona wanaachwa? Hii mwenyewe anapiga ukabila akona Kikuyu. Ati bwana maneno za ujinga. Kenya saa hii, I'm telling you the truth. Bwana, enough is enough. Ruto upafanye nini? Uchukue hata Gladys Wanga running mate, bado ni nyumbani. Beta hata niweke Mturukana atanijali kuliko kuweka ule mtu unatoka naye karibu na ni selfish. Jacaranda watu wameumia hapa wengi sana. Wa vijana wako hapo tu. Watu unatusiwa sisi ni chokora. Hakuna noma. Kila kitu inakuanga na mwisho yake. Mwisho wa chokora Jacaranda itafika 2027. Na hiyo hapo ukikuja vibaya, the same road, watu watakula mbio mpaka Jaluo mwenzangu atakula mbio akirudi mahali ametoka. Wanasemanga mambo ya handout, hakuna tutaki. Na sasa hivi tutaki pesa ya mtu, wacha tu tukae hivi na tutapatana na nyinyi. Kama ni kura ndiyo inaweka mtu, Okanga, kama ni kura ndiyo inaweka mtu kwa mamlaka hapa Kenya, tunaenda kupiga. Hatutalala na kura. Wa vijana chukweni kura. Chukweni ID. Tumetangaza vita pale mbele. Peter Salasya anataka kufanya kazi. Make sure umemaliza ODM Kakamega. Oparanya kijana yenu amepigwa. Usikae tu mtu lala bai unakula pesa. Ona Millie Odhiambo. Mama msomi. Kama yeye ndiye anabeba mimba na anajua uchungu ya mtoto, ana tweet vitu vingine. Hati mtu alifanya mzuri kumpiga. Angekuwa mtoto yako. Na Okanga ni kwa swali moja. Jaluo ndiye angepigwa leo, ingekuwaje? Niseme Babu Owino ndiye angepigwa nini Bukhungu Stadium. Umejua Jaluo angesema tu hata bibi yake aende akiwa Mluya. Angesema beta Babu Owino asipigwe la ama Pondo Kaluma na bibi yake aende. Sasa unaona Waluya ndiye sasa watu wa kwenda tu. Okanga this time round. Hii kupigwa ya Salasya imefanya Waluya wakakuwa na unity. Wanasemanga ati Waluya hawezi ungana, wameungana. Endeni kwa social media wanasema nini? Nyinyi watu wa kutoka Lake nyinyi. Na watu walikuwa na hisi na sera. Nimeona wanasema walituona mara mingi. Na kwani walikuwa wametuweka tu kwa moyo yao. Kwani tuko na tabu. Kama Wakisii tulikosana naye. Wakisii walisema wataki watu wa Lake.
Wakamba,
Wakamba umejua wengine wanaongea wanasema ati Wakamba ni waoga, Wakamba ni watermelon. Wakamba this time round wamesema wanaenda na watermelon yao.
Wakikuyu
Wakikuyu hata wataki kusikia neno yetu. Wataki kabisa. Waluya tulibaki naye kama semeji, tulishapiga mtoto yao.
tunapigwa, tunapigwa.
Mtoto yao pia amesema anaenda kuchukua Waluya wote anaenda naye. Huyu kuna hakika Ruto atakula kura. Mimi pia sitaki, mimi naenda na masemeji.
Heri kuwe Mluya.
Yaani nikuwe hata wanasema mimi ni Mkuria. Mimi ni Mluya ama mimi ni Mwamunyoro, lakini niko mahali safe. Mimi nimechoka na opposition. Kama unataka kumwambia Jaluo, ukijua bado uko pale pale, ndugu yangu, utakaa kama stagnant water.
Ye ni somi.
Hauta manage. Na kitu jue, gava ya Nairobi ni kama kawaida. Hatuwezi sahau. Pale tumeshapanga Sonko na Waweru. Na maliza na kijana Anderson Momandawei, kijana mfupi lakini kichwa yake amesoma mpaka nyota kataka. Anaitwa Babu Owino mwenyewe. Kijana brown, hakuna mjaluo brown, brown ya akili. Akili inakuanga white lakini yake ni brown.
Tena nasia hiyo kweli.
Yaani kijana akisema no ni no. Huyo Ababu Ongili.
Kijana mchapakazi.
Kijana mchapakazi.
Wanasema sijui ni Muhindi.
Kutoka 1963 hadi mtu bado anasema ni Muhindi.
Wanasema ati ni Muhindi. Ati ni Muhindi.
Kaeni pole pole, Babu Owino Muhindi akuja pange watu. Mchapakazi. Baba.
Wanasema ati enda amekufungulia duka but haina shida.
Ai. Hakuna noma.
Iko sawa.
Bado nikuje unifungulie wholesale. Wakuje enemy wanunue kwa hiyo wholesale yangu. Nitakuwa supplier ya minji hapa Nairobi mzima na Babu Owino.
Akiwa gavana.
Akamande.
Akwe gavana, bwana Mungu ameshapanga.
Wengine walikuwa kama John the Baptist. Mimi naongea hivi. Nikimalizia, Biblia inasema aje?
Nasema
Inasema hivi. Kuna mtu anapiga kelele sana kwa msituni. Anasema tengenezeni barabara.
Yesu anakuja.
Zile ziko na shimo itengenezwe vizuri. Lakini mtu anakuja nyuma yake. Bwana Yesu toa hata kamba yake ya viatu. Huyo ni Babu Owino, governor. Wako na nani? Waweru.
Dennis Waweru na Mike Sonko.
Dennis Waweru na Sonko. Mimi nipinge kama mpingo.
Napiga kama nani?
Unapiga second kama hiyo Mesaya bwana. Unapiga saa ngapi bwana?
Napiga nani? Napiga aje sasa?
Unapiga future yako. Lakini after those nimesema Ruto must go. Tumeamua. Na huyo ndugu yake. Baba, if you cannot change Baba Raila Amolo Odinga, change will change you. Na tutakuchange through kupiga kura. Okanga nisema na kuna mtu wa kabila yake. Na watu wa Munyoro nimesikia Ruto anakuja huko. Kuleni pesa yake lakini kura. Okanga, umejua mimi kwa maisha yangu sijawahi pitisha president. Lakini Mungu amenijalia.
Hata pia mimi sijawahi.
This time round mimi niko na wa Munyoro naenda kupitisha.
Hata mimi.
Nimekufa na Raila hiyo muda wote.
Ah, Bwana Mungu anaweza kusaidia hata kwa shimo vile alisaidia Daniel.
Vile ya.
Lakini ametusaidia. Mimi anine.
Sijawahi sherekea mambo ya president.